Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani, all over the world, Ramadhan Karim.
Ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Jina langu mimi naitwa Miraji Mtibwiriko, ni mwanachama wa Chama cha Wananchi CUF, na leo kama ilivyokuwa kawaida yetu tumekusanyika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kama wanachama wa Chama cha Wananchi CUF kuja kusikiliza mashauri mbalimbali ambayo yamefunguliwa na wanachama wenzetu dhidi ya chama chao. Na katika utaratibu namna ya kesi zilivyoendeshwa, kulikuwa na kesi moja ambayo ilikuwa imetolewa hukumu, nayo ni kesi ya ruzuku, na katika utaratibu wote ambao jaji ameusema katika mahakama. Lakini sisi kama wanachama tumefurahi kwa sababu ya namna ya mwenendo wa kesi zilivyokwenda, kwa sababu wakati mwingine wenzetu walikuwa wanasema kwamba jaji anatubeba, jaji anabeba upande fulani kwa sababu upande fulani unasaidiwa. Lakini leo ni kwamba hoja hiyo haitokuwepo tena baada ya jaji kuonekana kwamba kutoa haki. Lakini sisi kama wanachama, kinachotufurahisha zaidi ni kwamba chama chetu sisi hakiendeshwi kwa mujibu wa taratibu wa ruzuku. Ruzuku ni jambo la pili, lakini chama chetu kimekuwa kinaendeshwa kwa nguvu za wanachama wenyewe. 100, 200 zetu ndio zinazofanya chama kiende, na hata leo tuko kwenye uchaguzi na uhamasishaji mbalimbali wa ndani ya chama chetu ni kwa sababu ya nguvu za wanachama wenyewe. Hata wanachama ambao unawaona hapa sasa hivi ni kwamba wamekuja kwa sababu wamechangishana wenyewe 100, 200 zao kuja kukihami chama chao. Kwa hiyo namna ya mambo yalivyokwenda, kuzuia ruzuku, kufanya chochote kile, sisi hatujanyongea kwa sababu chama chetu sisi hakiendi kwa mujibu wa ruzuku ya serikali. Unakwenda kwa sababu ya matakwa ya wanachama, michango ya wanachama na kujitoa wanachama wenyewe. Tangu asubuhi wako hapa, hakuna mtu yoyote atakayelipwa, na mtu akitoka hapa anakwenda kwenye shughuli zake kujitafuta 100, 200 kuweza kukisaidia chama. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, chama kitaendelea kusonga na hali ya wanachama iko juu, na wale ambao wanafikiri kwamba kwa kuzuiwa labda ruzuku chama hichi kitarudi nyuma na harakati zake, hilo halitatokea, bali ari ya wanachama iko juu, kujitolea kwa wanachama kuko juu, na tunahakikisha kwamba tutaendelea kujitolea mpaka kesi zote zitakapokwisha, kwa sababu kesi hizi zipo tu kwa ajili ya kukifanya chama kisiende mbele. Tunasema kwamba hilo halitatokea, tutapambana, tutajitoa kwa ari na mali kuhakikisha kwamba chama chetu kinasogea mbele, na wale wasaliti wanaoamini kwamba labda eti ikizuia ruzuku chama hiki hakiendi, hakuna. Tunasema hakuna, tutajitoa kuhakikisha kwamba chama kinakwenda. Kwa hiyo hatuoni pungufu lolote lililojitokea, bali hiki kilichojitokeza leo mahakamani ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kututia nguvu. Lakini kwa namna ambayo jaji tumemuelewa ni kwamba kwa sababu kesi zipo nyingi, na yeye anasubiri kwamba kesi za msingi huenda kwamba ndio zitakazokuja kudetermine hata ile hukumu ndogo ambayo ameitoa leo, kwa sababu pia kuna kesi ya bodi halali ipi ambayo inayopaswa kumiliki mali za chama ikiwepo ruzuku ya chama, bado haijafahamika vizuri. Nimeshajibu kwamba sisi hali ya mambo haiendi kwa sababu ya ruzuku. Sisi chama chetu hakiendeshwi kwa ruzuku, kwa sababu ruzuku imezuiwa, ni muda mrefu tu imezuiwa. Chama chetu sisi kinajiendesha kwa sababu wanachama wenyewe wanajichangisha 100, 200 zao, sumni sumni zao. Wapo wengine wanajitolea kiasi kikubwa kabisa kuhakikisha kwamba chama kinakwenda na chama hakiingiliwe na maadui wa ndani wala wa nje wa chama. Kwa hiyo chama bado kiko imara na wanachama wako imara zaidi. Mimi naitwa Miraji Mtibwiliko, ni mwanachama wa kawaida wa The Civic United Front, chama cha wananchi CUF, ambaye tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama hiki hakiuzwi wala hakitolewi rehani, wala haturuhusu maadui wa ndani kukiharibu wala maadui wa nje, na ndio maana leo tuko hapa kuhakikisha kwamba chama kinakwenda. Namna ya hali ya mambo ilivyo, hata kesi wakifungua 400, wengine tutakuja kwenye kesi, wengine watahakikisha kwamba tunakisongesha. Kama leo watu wako mikoani kwa ajili ya kuhamasisha chama, wengine tumekuja mahakamani kukiwakilisha chama. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitakachofanya chama hiki kisiende, kwa sababu wenye chama tupo na tuna moyo wa kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda ili kuweza kufikia malengo yake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.